Ni katikati ya mwezi Machi wakati muhula wa kwanza wa masomo unaelekea tamati, lakini masomo hayaendelei hapa katika shule ya msingi ya Kibindasum. Hali ikiwa sawa kwenye shule nyingi zilizo maeneo bunge ya Baringo Kaskazini na Kusini, ambako jamii moja jirani imekuwa ikiwahamisha wenyeji kwa lazima.
Ni area tu ndio wanataka kuishi, si ati nyasi. Hiyo si nyasi na si maji.
Wanataka kunyang'anya mali, ni robbery with violence kama tungeweza kusema, yenye mtu anakuja kuchukua mali ya mwingine na nguvu.
Wageni hao waliofika na kujikaribisha kwa lazima wamesababisha uharibifu. Chaki za kuandikia ubaoni zimeharibiwa, vitabu vya wanafunzi na hata meza za walimu. Wametwaa hata mabweni ya shule ambayo yamekuwa makao yao.
Karibu mashule 25 imefungwa kwa sababu hii ya shida hii. Na hii watoto wetu wanakaa nyumbani, hata wasichana wetu wameolewa ovyo ovyo kwa sababu hawaendi shule, hawana matumaini tena kusoma.
Imebainika kuwa zaidi ya wanafunzi 6,000, wengi wao watahiniwa, wamelazimika kukatiza masomo kutokana na kufungwa kwa shule zao. Ndoto zao za maishani huenda zisitimie. Vijiji vingi vimesalia mahame. Kilichokuwa kituo cha biashara chenye shughuli nyingi sasa kimebaki hivi hivi tu. Taswira ni hii katika vituo vingi. Majumbani mwa wengi hamna watu. Licha ya kuwepo mseto wa maafisa wa GSU na polisi wa utawala ambao wamefika kuwasaidia kurejea makwao kuendelea na maisha yao.
Tukiona sasa tunarudi aje na bado hatujaona matumaini, kama mpaka sasa bado wanakula kula hii mamlima na tunaambiwa wanaondoa kiaje.
The people who are displaced up to this moment are 8,000, about 8,000, with a total of 1,074 households. People have moved to different directions: Marigat, Mochongoi, Sandai, Laikipia, some even up to Mogotio areas.
Huu sasa unaitwa mto wa mzozo, mto Arabal. Maji yake yanajiteremsha kitaratibu na hayapatwa kuyatumia, lakini yasikupumbaze, kwani wenyeji wengi wanayahofia wakijua wanaweza kushambuliwa na wavamizi, nao wavamizi wanayaogopa wasije wakanaswa na maafisa wa usalama.
These people have hided, they have started now to graze their livestock at night and hide them in the valleys.
Ng'ombe karibu 10,000 imechukuliwa na mbuzi karibu 15,000 imechukuliwa na watu karibu 200 imeuliwa hapa. Na hatuoni matumaini ya serikali kusaidia sisi.
Maeneo haya hayapitiki kwa urahisi, lakini lazima maafisa wa usalama wakabili ugumu wa kuyapita kusaidia kutoa silaha zinazomilikiwa kinyume cha sheria na mifugo walioibwa kuwarejeshea wamiliki.
In the whole of the North Rift, the 5 counties were estimating about 200,000 firearms illegally held.
Wenyeji wa maeneo haya wanatumai mikakati iliyowekwa itasaidia kurejesha utulivu maeneo haya yaliyozongwa na ujangili, wizi wa mifugo na uvamizi. Patrick Injendi, Citizen Nipashe.